Power.
Hello, mambo vipi mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, ninakukaribisha tena leo katika kipindi changu cha harakati za kitaa. Ni mimi hapa mtangazaji wako Tifa AKT Official. Kama unavyoniona mtazamaji wangu, leo nina furaha sana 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 ambapo siwezi kuizungumzia ina ukubwa gani. Nisiwe mchoyo kuwashukuru wale wote ambao mnatusapoti sisi TV yetu ya Vijana Power TV ambayo inapatikana Marekani na nchi zote za Afrika Mashariki, nikinizungumzia Kenya, Kongo, Uganda, huko Canada, umeona, na Marekani ambapo ndo makao makuu ya TV yetu ya Vijana Power TV na nchi ambazo zingine zote sijazitaja hapa. Shika simu yako hapo, ingia YouTube, andika Vijana Power TV, bonyeza alama nyekundu ya kengele, utakuwa tayari usha subscribe TV yetu ya Vijana Power, na Instagram Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV. Je, mnataka kujua bosi wangu anaitwa nani na nipo sehemu gani? Na nishawaambia mabosi zangu wanaishi Marekani, imekuwaje leo ipo Tanzania? Twende break alafu tutarejea.
Vijana Power.
Changamoto ipi kwanza uliopitia katika safari yako kutoka Marekani mpaka Tanzania?
Changamoto kubwa ambayo ipo katika muda huu mbele ya kuja, kuna ambao wanakuambia inabidi hii upigwe vaccine, kuna ambao hawajapigwa kama mimi. Kwa hiyo wanakuambia uende ukapimwe test kama uko negative, labda anaweza kukuuliza kutokana na masharti ya kila nchi. Kwa mfano, nimeshangaa kwenye airport ya nani Ethiopia hawakuulizia hata kidogo, ndio ambayo nilikuwa nafikiria labda wataulizia uoneshe vitambulisho, lakini haikuwa hivyo. Changamoto inakuwa inawapa watu tabu, ile mtu kufikiria labda utakwenda watakuzuia kwa sababu wanatoa kwamba iwe masaa 72 ili wewe upate kuingia katika nchi yao. Hiyo ile ukishapigwa ile nani ukishakutest iwe masaa 72 sasa na siku 3. Ukipitisha pale wanaanza kukwambia tena utestiwe. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi, je, nitaingia Tanzania? Kwa sababu ilipita siku 4. Ya, kwa hiyo nashukuru Mungu kweli nimefika salama na sikuuliziwa kuhusiana vya corona wala nini. Na kiufupi tu tumtangulize Mungu, kila kitu kinawezekana.
Ujio wako ni upi kutoka Marekani mpaka hapa Tanzania? Ujio wako kuja kutuongezea nguvu watangazaji wa Vijana Power TV wa Tanzania. Kitu gani kilichokuleta Tanzania?
Ya, kitu kikubwa ni mahaba. Mimi nawapenda sana. Unaona? Na kule Marekani kuna watu wengi ambao wanatamani nao kuja huku. Sema tu ni sema ile mahaba sana ya kusema watu wangu wako kule, napenda kuwaona siku nyingi, kwa sababu ukienda kama vile Marekani unapopita kule wengi ni wazungu, utakuta hawa Spanish, lakini hautokuta watu wengi weusi kama sisi ambao tunaongea lugha moja kama hivi. Yani hapa nafurahi sana kwanza kukutana nyinyi na mapokezi yalikuwa, yani kwa kifupi ni mahaba ndio amenileta huku. Nimewamisi.
Mahaba kwa Watanzania.
Nimewamisi kwa Tanzania. Nimekulia hapa hapa, kwa hiyo ni mahaba hayo.
Aha, kwamba wewe bosi wangu wa Vijana Power TV umekulia Tanzania. Hivi chimbuko lako ni lipi?
Mimi naweza nikasema mzazi wangu ni Mkongomani. Mzazi wangu Mkongomani na tunachukua asili ya baba, kwa kifupi naweza nikasema tu Mkongomani, lakini sasa mimi tena ni Marekani kwa sababu nina uraia wa Marekani. Kwa hiyo sijaja hapa kama Mkongomani.
Ndio. Umekuja kama Marekani.
Nimekuja hapa kama Marekani. Kwa hiyo hapa kiufupi mimi ni Marekani. Tena Mwafrika.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ni Mwafrika mwenye asili ya Kimarekani.
Na umechukua kule uraia au moja kwa moja?
Ndiyo, lakini mimi ni Mwafrika.
Hivi mimi leo nataka kujua jamani, wapenzi watazamaji wangu wa Vijana Power TV, najua hata wewe pia unataka kujua. Katika Vijana Power TV ukiwemo wewe ni boss, kuna mabosi wangapi? Au wewe pale katika Vijana Power TV una cheo gani?
Okay. Kwanza Vijana Power TV, tunaweza tukasema tuko kundi, lakini nikasema wakubwa wawili ni mimi na Chidi, anaitwa Chidi the director, na yule ambaye sasa Paso M kwenye Vijana Power TV ndio mimi hapa ambao tuna Tuna ndo tunaweza kusema ndo wakubwa katika ile kwenye TV ya Vijana Power TV. Na watu wengi wanaweza kusema lengo kubwa ni nini ya Vijana Power. Kwanza inaitwa Vijana Power. Lengo ni kukuza vipaji vya vijana ambao tuko nao katika jamii ambao tuko nao na kusapotiana sisi kwa sisi, na inatusaidia sisi vijana kupata connection na pia kusaidiana. Unajua matatizo yetu ni ngumu kumwambia mtu mwingine atusaidie, na wakati si vijana tu tukijikusanya pamoja tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana. Yeah, kwa hiyo ni mimi na Chidi the director na wengine kama kundi ambao tunasababisha, na wewe kiwemo, ambao tunasababisha Vijana Power TV iwepo. Kwa hiyo tuko kundi.
Vijana Power nilitaka kidogo kujua historia yake. TV ya Vijana Power TV imeanzishwa lini na mpaka sasa hivi ina muda gani? Kwa sababu mimi kama mfanyakazi naweza kusema mpaka sasa hivi na miezi 8 kwenye ufanyaji wangu wa kazi chini ya wa Marekani, au sio, Vijana Power TV iliyokuwepo Marekani. Sasa nataka kujua historia yake kidogo hapa, maana unajua naweza nikaenda sehemu mtu akaniuliza TV yako ina historia gani, alafu sijui. Kwa hiyo nataka kujua hapo historia kidogo ya Vijana Power TV. Kitu gani kilikusukuma wewe na Chidi the Director kuanzisha TV ya Vijana Power TV?
Yeah. Kikubwa msukumo ni ile yani tuliona kwamba unajua unaweza ukawa kwenye nani tu tukasema kwenye jamii ambayo uko emo, alafu ni kitu ambacho ni passion ambayo mtu tumejitolea, ni kazi ya kujitolea kuinua vijana wenzetu. Kwa hiyo tulikaa pamoja tukajisikia katika state ambayo tupo, kwa sababu tumezunguka karibia na state karibia 5, Tennessee, Iowa, watu ambao wanaishi pale Kentucky, kuna watu wanaishi hata Texas, baadhi ya ma state hayo yote ambao wanafahamu kwa sasa hivi, wote wanafahamu Vijana Power TV. State zote za Marekani ambapo pana mtu anayejua Kiswahili wanatufahamu. Lengo kubwa tu kwa swali lako, ilianza haikosi miaka 6 hivi Vijana Power TV. Tumeanza kama kushauri vijana wenzetu ambao wanafika pale wanafanya tu makazi. Tunaonyesha kuna kitu zaidi ya kazi. Unajua kuna kitu, kila Mungu ameumba mtu na kitu. Kwa hiyo usifikiri kwenda kule kwenye makampani unafanyia mtu fulani kitu fulani fulani, lakini iwe kitu ambacho kuna kitu fulani ambacho tulijisikia ambacho kinaweza kikamsaidia mtu mwingine pia kujitambua. Unaona, ndio tulianza hivyo. Baadaye tukashikwa mkono na watu tofauti tofauti ambao wa ma university, wengine wazee, wakasema vijana, endeleeni, mnafanya kitu kizuri sana. Na tunashukuru Mungu kwa sasa hivi tunaitwa ma state tofauti tofauti kufanya hichi kipindi na kinasaidia watu wengi sana.
Vijana Power.
Hebu nielezee utofauti kati ya airport za Tanzania na Marekani. Unajua nikakuona kama nusu saa nzima unazunguka na makaratasi mara huku.
Tayari sana kuna utofauti mkubwa kweli kweli sana. Kwa sababu naweza nikasema muonekano, kujengwa, nini, kila kitu kiko tofauti. Kitu ambacho tu umeniona na makaratasi yale ni kitu ambacho tu naweza nikashauri tu kwa viongozi wakubwa kwamba sisi ni wa Afrika. Mimi alifika pale, nataka nikupe ukweli ambayo kitu kilichotokea pale. Fika pale aliona ile mizigo akasema, mizigo mikubwa, una mizigo mikubwa mikubwa wewe. Akaona vitu vingi akasema hapana, hivi vitu vingi inabidi utoe hela. Ulipe ushuru, kama mnaita ushuru, anasema tax. Nikasema kitu kimoja kwamba sisi wote nimwambia sasa wakati tunafanyiana sisi wa Afrika sisi kwa sisi, kwa sababu mizigo ambayo nimeleta ni zawadi kwa watu ambao tena ni ndugu zetu wa Afrika wa Tanzania. Tena mimi ambao nawaletea tena niwape na hela juu. Nikamwambia yule dada ambaye alikuwa pale, Hii ndio inasababisha sisi kusonga mbele kunachelewa. Kwa sababu umenifanyia hivi, mimi nitawaambia wengine kitu ambacho kimenitokea, ila mwingine ataogopa kuja na mizigo mikubwa, labda atatozwa, eh? Na ile ameleta ni zawadi. Zawadi ni kitu mtu anatoa kwa bure, ategemei atapata kitu kutoka kwa yule aliyempa. Kwa hiyo utofauti tu ni ile kuna vitu fulani hatujajipanga vizuri vizuri, lakini nimependa airport iko nzuri. Wamejitahidi, waendelee kuboresha. Wewe naendelee kuangalia angalia airport za nyingine. Ya, waendelee kuboresha kweli. Ya.
Unaionaje hali ya hewa ya Tanzania?
Eh bwana, ndugu zangu, acha niongee na hawa ambao wanaotuangalia. Ndugu zangu, njooni Tanzania.
Ndio.
Njooni Afrika. Afrika ni pazuri. Hewa hapa pana hewa nzuri nakwambia. Kwanza unapofika tu Ethiopia, unaweza kusikia ile hali, yani inaanza kukuita, yani natural, yani inafurahisha sana. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mpo Marekani, na washauri kabisa, njooni Afrika, ni pazuri, watu wanatupenda, mmetukaribisha vizuri pale. Na kitu ambacho nachokimisi zaidi, jamani, mimi namisi ndagaa za kuchomwa, mimi nahitaji kula ndagaa mbichi, eh? Kwa hiyo ndugu zangu, huko kuna natural food ambayo utakula, yani sio zile ndizi bwana, unakaa nyama zimewekwa kwenye friji, kuku iko hivi.
Vijana Power.
Asante sana.
Mimi nakuhakikishia tutakuja sasa kundi la Vijana Power TV tuliamshe hapa Dar es Salaam mpaka WCB pale waseme vipi?
Tumeingiliwa.
Tumeingiliwa na kuaje?
Yaani mpaka ajue kwamba Tanzania kuna watu nao wanafanya.
Wanafanya kazi ya hiyo ni kweli kabisa. Tutafanya hiyo kitu na tutahakikisha watu watatujua.
Vijana Power.
Au yani umekuja hapa kwa muda gani? Yani labda wiki, mwezi ndo unarudi tena Marekani?
Hapa Marekani, ngalisikia mimi nataka kusema hapa Marekani. Tanzania sitochukua muda mwingi, nitakaa mwezi mmoja.
Ndio.
Nitakaa hapa ndani ya mwezi, baadaye nitarudi. Na kizuri tupo, tutazidi kuwasiliana. Najua utajua utaratibu na lini na kila kitu nitakutaarifu. Ya, nitakaa mwezi mmoja hapa Tanzania. Dar es Salaam ndo nipo hapa. Jamani, niko da. Kwa jina mimi naitwa Mkunji Ezra. Maarufu sana naitwa Pastor M ndani ya Vijana Power TV.
Ndio.
Hilo ndo jina langu kabisa, mchungaji mtarajiwa.
Wow.
Kwa hiyo ndio mimi hapa na naishi pale Marekani, ndo nyumbani, ndo home. Yeah.
Shukrani sana mtazamaji wangu wa Vijana Power TV kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi changu mpaka hivi ninapofika tamati. Na usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Comment, yeah.
Ni mimi hapa mtangazaji wako Tifa KT Official, mwanaharakati na harakati zangu za kitaa. Pindi la leo lilikuwa kubwa sana. AK wanasema kama pila basi biliani, pindi la biliani leo kwenye kamera yangu nipo na mtu mbadi, mtoto wa Kindengele kumuita kama Sunda Boy. Mimi na wewe tena tukutane